صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك la ilma lana illa ma 'allamtana wa la fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kadhalika nishukuru kamati ya Shamsul Maarif wakiongozwa na mwalimu wetu Sheikh Samir. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na siha njema na amzidishie hikma na muhifadhi na mitihani ya kidini na kiakili na ya kidunia. Shati uombe namna hii, mwanzo dini. Mitihani ya dunia si mibaya, mitihani ya dini ndo mibaya. Na katika mitihani ya dini tulionayo ni mitihani ya malezi. Katika mitihani ya dini ni mitihani ya malezi. Na ndio kaona kuna dua sisi huomba, Allahumma mahma qadaita lana min amrin faj'al aqibatahu rashadan ya arhamar rahimin. Lolote utakalo kunihukumia, lakini akibatahu hiyo ni rashad. Malezi ni nini? Malezi wanaita at-tarbiya, malezi. Na kila mtu ana malezi, na kila mwenye malezi ana taarifa ya malezi. Lakini sisi hayatuyahusu kila aina ya malezi, yanayotuhusu ni malezi mamoja tu, at-tarbiyatu fil Islam, malezi katika Uislamu. Malezi tumewekewa sisi wanadamu, na sisi wanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye viumbe ametuumba, lengo na madhumuni tuweze kufikia katika kumridhisha yeye. Naweza kusema pengine kuingia peponi. Hii ni fikra finyo. Fikra finyo ni mtu kwa yeye kwa kwamba mimi hamu yangu ni kuingia peponi. Hii ni fikra finyo, si mbaya, lakini ni finyo. Lakini fikra ikipanuka, mtu kwambia mimi hamu yangu ni ridha Allah, fallahu ahaqqu an yurdhuhu, fallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdhuhu. Siku zote mwenye akili hutafuta namna gani atamridhisha Mola wake. Basi utaishi vipi? Ishi utakapo kupangiwa na yeye, lakini we hakikisha we umridhishe yeye basi. Na yule mmoja alimpa wasia mtoto wake akamwambia, mwanangu, La ta'budu llaha liyu'tika bal i'budhu liyurdhika fa idha radhiya anka adhashatka ata'uhu. Umesikia hiyo? Usimwabudu akupe, mwabudu akuridhie. Akikuridhia vipawa vyake huviwezi. Usifanye jambo kwamba mimi nataka nipate, mimi nataka niridhiwe. Hata ukishika dua, wewe soma dua kwamba Mwenyezi Mungu apenda kuombwa, lakini usishike dua. Maanake mara nyingi hapa nikitaja dua, dua hii ukiisoma uombalo watu sasa hapo hapo watataka kuiandika. Lakini ukisema dua hii ukiisoma utaridhiwa na Mwenyezi Mungu, hakuna atakaye kuiandika, kwa sababu watu hataki radhi, wataka kupewa. Lakini katika anazozitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa ampendaye na asompendaye, lakini hamridhii la ampendaye. Na yule mmoja aliulizwa akaambiwa, kitu gani kimekufanya wewe uichukie dunia? Akasema, nimeangalia dunia, kila kilioko duniani tayari kishatanguliwa kumilikiwa na asokuwa Muislamu, asopendwa na Mwenyezi Mungu. Lakini nikitizama akhira sijaona akhira ameipata ila aloridhiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mitihani ni aina nyingi, lakini mtihani mbaya ni mtihani katika dini. Na katika mitihani ya dini ni malezi. Na twaweza kuona malezi ni kitu kidogo sana, lakini la, malezi katika Uislamu yamepewa nafasi kubwa sana. Sasa haya malezi tumewekewa sisi wanadamu, kwa sababu sisi wanadamu kila jambo letu tutakiwa ndani yake tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaridhika kiasi gani katika jambo kama hili. Ikiwa pana radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusichelewe kulifanya jambo kama hilo, na ikiwa hapana radhi ya Mwenyezi Mungu, halina thamani, halifai kuwa na thamani kitu kama hicho. Mwanadamu ndiyo kiumbe cha kwanza aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuumbwa kwa malengo fulani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lakini mwanadamu amepewa utukufu kushinda huyu aljinna aliyotajwa mwanzo. Lakini huyu mwanadamu ni wakati gani anakuwa na thamani? Anapohakikisha yale malengo. Na leo kila mmoja anapotaka jambo ana uchaguzi, siasa, sijui nini, anakwambia mimi niliwaahidi, nimetimiza ahadi, yani mmefika kwenye malengo, si ndio? Au anaambiwa wewe bwana, tulikuchagua lakini kutufikisha kwenye malengo tulikuwa tunayataka kwako wewe, kwa sababu kila mtu sasa anaangalia malengo. Sasa mimi na wewe pia tuna malengo ambayo haya ni muhimu zaidi kuliko malengo mengine yote, na malengo makubwa ya mimi na wewe kupatikana ni kuweza kufika katika lile lengo alotutakia sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alotuambia sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard. Lakini sio yote, kuna maandalizi ya watu fulani. Hapa naona kuna watu wamevaa kadi kwenye vifua. Hawa ndio wanaweza kuingia sijui huku, wanaweza kuingia jikoni, wanaweza kuingia huku, wanaweza shika hichi, anaweza kushika hichi. Mwingine kwani hana mikono, hana miguu, la nayo, lakini hana ile kadi. Ile kadi ndio imemfanya huyu sasa aweze kuingia huku, aweze kuingia huku, akionekana huyu msimamizi, huyu kamati, sijui huyu nini. Sasa na hii Mwenyezi Mungu anasema uiddat lilmuttaqin.
Hiyo pepo ilikuwa kubwa haitoshi, haimaliziki, haimaliziki. Lakini la, kuna watu ambao kwamba wamelengwa. Sasa wakiwemo katika hao waliolengwa ni mimi na wewe. Je, mimi na wewe tumejilenga? Mwanadamu ndiyo kiumbe amekusanya mambo mengi kushinda kiumbe yoyote. Yule msemaji alisema, atahsabu annaka jurmun saghirun wa fika ntawa alalamu alakbar. Wewe wajiona ni mdogo, lakini ulimwengu mzima uko kwako. Wewe wajiona mdogo, jirmun, mwili mdogo, lakini ulimwengu wote uko kwetu. Na ndio ukaona hakuna mtume malaika, hakuna mtume wa kijini. Hao malaika na majini hawakupewa utume. Utume ulipewa sisi, kwa sababu sisi ndio ntawa alalamul akbar. Lakini mimi na wewe hatuwezi kuwa na kima ila tunapomjua Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumjua Mola wetu ni kuijua nafsi yetu. Man arafa nafsa faqad arafa rabba, anayejijua yeye anamjua Mola wake. Ukijijua wewe ni nani, watoka wapi, wenda wapi, fa aina tadhhabun, hubidi lazima sasa mimi nenda huko, nendapo kuko vipi, kuko salama? Huwezi kusafiri sehemu kama wewe una akili bila kutaka kujua mazingira ya hiyo sehemu. Kuna vita huko, utaendaje? Hakuendeki. Hakuko salama. Utashukia wapi? Nimebuki hoteli. Ndio sasa haya safari. Lakini utajua mbele mbele. Ukifika kisha hoteli zimejaa, mambo kulala misikitini utakuwa mkali sasa. Panga sasa. Ndio Mwenyezi Mungu ataka kitambo ametuambia fa aina tadhhabun. Mwanadamu akishakujua yeye yuenda wapi ni akhira, ni lazima ajiandae na hii akhira. Sasa lakini huku katika kujiandaa katika akhira yataka malezi. Leo Tanzania wana uchaguzi karibu, inshallah Mwenyezi Mungu aujalie uende salama. Kila mmoja anajiandaa kwa uchaguzi, si ndio? Na lao hao wanaojiandaa kwa uchaguzi, kwa kadiri ya yale maandalizi tu ya uchaguzi, wangejiandaa kwa Mwenyezi Mungu wangefaulu, wala hangehitajia kuja. Lao kila ule anayetaka kuchaguliwa angekuwa hamu yake atakachaguliwe na Mungu ingetosha. Tungewachagua tutake tusitake, kwa sababu achaguliwa na Mungu, kuna mtu atamkataa? Lakini wao wakaacha hamu yao kutaka kuchaguliwa kwa Mungu, wakataka kuchaguliwa na viumbe, wakasumbuka kwa viumbe na kwa Mungu. Leo mwangalieni Sheikh Samir, mataana Allahu bihayati, Mungu atupe zaidi furaha ya kuwapenda watu kama hawa. Huu uwanja unajaa, hakuna anayeahidiwa atapewa nauli hata nini, wanakuja wenyewe. Kwa sababu gani? Alimjaza Mungu, Mungu akamjazia watu. Lakini wengine wote lazima kutakuwa kuna ushawishi, peana hichi, peana hichi, fanya hichi, sijui hivi, sijui hivi. Ndo man kana Allahu maa faman alayhi, anayekuwa na Mungu nani anaweza kwenda kinyume naye? Man wajada Allaha madha faqad, alompata Mungu kakosa nini? Waman faqada Allaha madha wajad, na alomkosa Mungu kapata nini? Wallah, wallah, lau wale watu ambao kwamba hawajui ladha ya kuwa na Mungu wakajua wale wanaosikia ile ladha ya kuwa wao wako na Mungu, lajaladuna bisuyuf, wangetupiga mboko kwa mapanga. Ile ladha wanaohisi sisi tunaoisikia ladha ya kuwa alqurbu inda Allah, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu Unapomsoma katika Qur'ani unaona kuna aya kadhaa mwanadamu amekuja kutiliwa taarifa na al. Innal insana khuliqa halua. Sije ukaona halua anapenda halua. Sema innal insana khuliqa bwana, maana siku moja nilimwona jamaa kwenye harusi anapiga halua kisasa, nikamuuliza vipi, asema yeye bwana, innal insana khuliqa halua, mwanadamu kaomba kwa ajili ya halua. Unapoona insani imekuja maarifatan bial, ni kwamba huyu mwanadamu huyu alotajwa ni mwanadamu kabla hajamjua Mola wake. Kabla hajamjua Mola wake ndio huyo alotajwa, innal insana khuliqa halua. Mimi hainipi kazi kuishika. Innal insana khuliqa halua, mwanadamu ameumbwa ana tabia ya hala, kubabaika. Na huyu mwanadamu huyu ababaikao siku zote ni yule kabla hajamjua Mwenyezi Mungu. Ukimwona mtu anababaika na maisha, anababaika sijui kutakuwaje, sijui kutakuwaje, kukitokea jambo lolote linambabaisha, ajua huyu mwanadamu huyu ni mwanadamu alokusudiwa bado hajamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu amemtajia sifa zake hapa akasema, idha masahu sharru jazua wa idha masahu alkhairu manua. Hajapata anababaika, akipata hataki kutoa, anaona kasumbuka siku nyingi, ya nini atoe? Lakini angalia alipomjua Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asemaje? Illa almusallin. Unaona hababaiki. Kwa sababu gani? Sasa si insan tena, si ule insan huyu, huyu ni insan tofauti. Huyu ni mwanadamu kamjua Mola wake, hababaishwi. Ukijiona wewe una babaiko sana katika maisha yako, angalia swala yako, lazima utakuta swala yako ina upungufu, utake usitake. Lakini sasa utaitazama vipi na wewe hujui? Wakati unaposikia maumivu kwenye tumbo unafanya nini? Unaenda kwa daktari, si ndio? Kadhalika na wewe nenda kwa daktari. Kwa nini tunakubali kuna daktari wa viungo, kuna daktari sijui wa matumbo, kuna madaktari wa moyo, kuna kwa nini jamani hatukubali kuna daktari wa ibada? Ukaja kwa Sheikh Samir ukamwambia Sheikh Samir, mbona mimi sina utulivu? Atakuuliza kama una daktari vingine, kwani ukila vitu vya chumvi? Wewe hebu kwanza swala yako waswali vipi? Swala mwanzo. Mwenyezi Mungu asema mtu, yani hebu kaa ufikirie wewe. Mungu anasema mwanadamu anababaika, akipata kheri haibaki, inazima betri zimekwisha. Anababaika, lakini akiswali hababaiki. Kuko wapi kubabaika na swala? Yani hakulelewa katika swala, hakupewa malezi mazuri katika swala. Huwezi kuswali vizuri ikiwa wewe hukulelewa katika kuswali vizuri. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia tena, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Al-insan, naona kabla hajamjua Mwenyezi Mungu ni dhaifu siku zote. Shetani atamchezea hivi hivi. Mtu kidogo sikia mara na mgomvi na huyu, mara anagombana mpaka na wazazi wake. Dhaifu, hajamjua Mola wake. Wa kana al-insanu ajula, hajamjua Mola. Lakini akimjua Mola hawi na sifa kama hiyo. Kwa hiyo mwanadamu kabla hajamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ana shida sana, ana tabu sana.
Na nikupe dalili fupi, samahani sasa hapa hili nitakalokulisema hatari. Nikupe dalili fupi ujijue wewe ni insan, al-insan kabla kumjua Mola au kabla baada ya kumjua Mola. Akuuliza, kaja maskini kwako kakuomba tu 1000 ya Tanzania ukampa, alafu kaja tajiri kakupa laki suko au engeza milioni. Ni mfano, hatotokea wewe wakukupa useme inshallah yale aliyosema ustadhi yawe leo. Na kuuliza swala, kuwa mkweli na nafsi yako, lipi katika haya mawili litakufurahisha zaidi, wewe kumsaidia au wewe kusaidiwa? Kuwa mkweli. Anayekusaidia kakupa dunia, unayemsaidia kakupa akhira. Chukua kiasi. Hakuna mfano mwingine rahisi kama huo. Mimi nikikupa pesa, mimi nimekupa dunia, lakini mimi nachukua akhira kwako wewe. Wewe ukinipa mimi, wewe umenipa mimi dunia, wewe ukachukua akhira kwangu. Sasa mimi nafurahia lipi, la kutoa la kupokea? Bali linsanu ala nafsihi khalas. Usijidanganye, usijidanganye. Ah, mashallah yule mwema, lakini naomba omba bwana, tia shida, tia madhambini. Hawa wanakupa wewe kipimo ujue wewe hal tafrah bil akhira au tafrah bid dunya. Hapa ndipo nuktatul intilaq. Mimi ndo nataka nianzie hapa kwenye malezi, wafurahia dunia au wafurahia akhira? Ndugu zangu, malezi atarbiya amalia hadifa maksuda. Malezi ni mpangilio maalumu yenye malengo yalokusudiwa malengo yake. Zamani ndugu zangu, kulikuwa kuna wazazi wamerithi mashamba, kuna wazazi wamerithi wanyama. Kweli si kweli? Basi kuna wanyama, kuna ng'ombe, hata wale ng'ombe wana maziwa na yeye atapata. Kuna shamba, kuna maembe na yeye atachuma, kuna minazi atachuma. Lakini ni tofauti mwenye kununua ardhi akasema mimi nataka nilime miembe au nilime minazi au nilipe. Ona sasa, huyu ana malengo, huyu ana malengo. Yule karithi, wazazi wameacha. Leo watu kuna ng'ombe aina mbili. Nashangaa utasikia huu ng'ombe wa nyama kama ule mwingine ukwambia na huyu wa maziwa. Kwani wa maziwa hana nyama na nini? Lakini wanyama analelewa kwa kila jambo ambalo kwamba litamzidishia nyama, na wa maziwa anapewa chakula ombe, mbona wewe chakula cha wao nini? Hii chakula cha ng'ombe wa maziwa. Anamlisha chakula maalumu kwa malengo apate nini? Maziwa. Sasa tujiulize, mimi na wewe tumejizalia tu kama wanavyozaa kuku na paka, au tulikuwa na malengo na hichi tutakachokukizaa? Ukimwona mtu hana hamu na mtoto, jua ni mtu akakuta kwenye mzazi alikuwa na shamba amefariki, la sasa lake atafanyaje? Lakini yule ambaye kwamba ananunua ardhi amepata pesa akasema mimi naenda nunua ardhi. Kwa nini? Sema nataka kufanya shamba. Kweli atakuwa na upumbavu katika ile ardhi? Hawezi kukubali. Hebu mpelekee mti, mwambie bwana, ninakuletea miti hii. Miti gani? Ya miba. We. Pumbavu, hasidi mkubwa. Lakini utamwambia nimekuletea minazi, ni ile minazi mifupi na za nazi 100 kwa au na za nazi karibu mpaka 600 kwa mwaka. Mungu akujaze kheri bwana, taisimamia vizuri. Sasa malezi ni amalia, ni kazi, ni shughuli hadifa yenye malengo. Tujiulize sisi tunavyovilea.
Yale malengo ya Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhan rahmatullahi alayhi aliokuwa nayo kwa Sheikh Samiri, mnayaona hamyaona? Na wengi, mimi ni mfano tu, kwa sababu mimi nampenda sana huyu, si kwa wengine siwapendi, lakini nikupe tu mfano. Alimlea, alikuwa na malengo. Kwani hakuna waliozaliwa Tanga? Lakini alikuwa na malengo, na chenye kulelewa kilikuwa na malengo kwa mlezi wake. Unajua saa nyingine mimi naweza kuwa na malengo mazuri kwako, lakini na wewe huna malengo mazuri kwangu. Kwani wewe ukanunua, ukachukua minazi ukaambia hii minazi haizai, lakini wewe ukasema mimi na malengo yazae. Atokwenda. Shati na kile kitu nacho katika yale malengo kiwe cha kubali yale malengo utakayo. Huyu Samiri ana malengo makubwa kwenu nyinyi wanafunzi, lakini je, nyinyi munao malengo kwake yeye? Hatoweza yeye kuyafikisha. Huwezi kuingia hii chupa hii hapa kama kwamba nataka nitilie maji, lakini usifungue hicho kifuniko, yataingia? Nataka kufuata amri ya shekhe. Ya akhi, mambo ya karama ikakando, maji haingii hapa bila kufungua kifuniko. Fungua kifuniko, ingiza maji, kisha naambia hayaingii. Hapo tutakubaliana, lakini shekhe, hayaingii. Umefungua kifuniko? Umetia hivi hivi. Wewe unaniambia tu nenda pale kaeke kwenye mfereji uingize maji. Sasa mpaka kukwambia fungua kifuniko. Sasa waweza kuja wewe umekuja madrasa hapa, malengo yako. Una malengo gani? Mimi nataka nipewe malezi. Ehe. Tapewa malezi. Sasa lazima tukubali kuna al-ahdaf, al-aghrad, al-wasail, malengo, kisha njia za kuweza kufikisha katika haya malengo. Wewe sema mimi mtoto wangu nataka awe mtoto mzuri, amesoma dini, awe na tabia nzuri. Lazima utafute njia. Sasa wewe mtoto nataka wewe awe na tabia nzuri, awe mtoto mwema, hakosekani kwenye vijiwe vya wavuta bangi. Hii wapi wasaili ya kumfanya huyo awe mwema? Wasaili ni zile njia. Mimi nataka nifike kwenye Maarifa Day, niko Mombasa. Wasaili ya kufika ni lazima nisafiri. Sema mimi nitafika, niko hapa hapa. Hutofika. Kufika lazima utumie wasila. Kisha wengi wanafikia hapa, malengo na njia basi. Lakini sisi tuna ahdaful ghaya, lengo la mwisho. Lengo la mwisho ni kufika katika waridhwanu minallahi akbar. Hapa ndipo sisi tupatakapo. Wana falsafa, wanasiasa wao natija itakaokuja, mimi nimekulea uwe mwanasiasa, nimetumia mbinu zote, umeshakuwa mwanasiasa, utaingia motoni, utaingia peponi, potelea mbali. Maadamu wewe ushaingia bunge, kuisha. Sisi hapa tunazungumzia malezi katika Uislamu. Lengo ni kumfikisha mja amkubali Mola wake. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Allahu alladhi sakhara lakumul bahra litajriya alfulka biamrihi walitabtaghu min fadli. Lakini malengo makubwa ya haya, Mungu ametusakhirishia bahari. Sakhara lakumul bahr litajriya alfulka, litajriya alfulka. Hii bahari imesahilishwa, ikawa bahari upepo ni ule ule, kuna jahazi zenda huku, kuna jahazi zenda huku. La, ilikuwa kiakili haiwezekani. Upepo huu huu upeleke chombo kule na upepo huu huu utoe chombo kilete huku. Hey, jamani, upepo aina gani? Kwa sababu Mungu ameusakhirisha. Huwezi kutia gari gea ya mbele, gari ile ile yenda mbele na yenda nyuma, haiwezekani. Ukitia gea kwenda mbele itakwenda mbele, ukitia haiwezekani gari hiyo. Lakini Mungu upepo ule ule, hakuna pepo mbili pale, upepo ni ule ule. Ustaz Amiru, mambo ya majazi matana kwa hakuna majazi ameyulia kwetu huko. Upepo ni ule ule, Hii inakwenda na nini? Hasa wanaojua vyombo va kutumia upepo. Lakini Mwenyezi Mungu atuambiaje? Walitabtaghu min fadli, lengo nyinyi mutafute. Lengo la kwanza mutafute samaki, lulu, almasi, sijui nini, kila kiloko bahari tafuteni, ndio fadhila za Mwenyezi Mungu. Lakini msisahau kuna malengo makubwa, walaalakum tashkurun. Hapo sasa, hapa sisi ndipo tupasahau, kwa sababu wasokuwa Waislamu malengo yake, mimi mtoto nataka anilishe, anafikia hapo bwana, mashallah, anaona wafanya baba hao ndo atakaye kunifaa kesho, mimi nikiwa mgonjwa atanipeleka hospitali. Hasemi iwe ni sababu ya mimi kuingia peponi kwa ajili ya huyu mtoto. Umeona? Wengi sisi tunalea watoto, mimi alhamdulillah, inshallah karibuni nitakuwa nikipanda ndege bure. Kuna mtoto wangu mmoja amesomea mambo ya ndege, nitakuwa nikitibiwa bure. Mtoto wangu mmoja ameingia ni daktari, nitakuwa sijui na nini tena, badala ya pilot. Mimi bwana, mtoto wangu mmoja bwana amesomea mambo ya jeshi, kwa mwanajeshi, mimi polisi hawanisumbui. Unaona, ana malengo sathi, malengo ya juu juu, hana hata mmoja aseme na mtoto wangu ni yule aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa, wa kwanza sadaqatun jariya, hatupo hapo. Ya pili ilmun yuntafa'u bihi, hatupo hapo. Ya tatu au waladin, basi mtoto yoyote. Mtume kasema mtoto yoyote. Mtoto lazima awe na sifa. Sifa gani? Yaani mtoto anayeswilihi kukuombea, ni maana mpaka umlelee. Mtoto anayeswilihi kukuombea umlelee, aswilihi awe ataweza kukuombea. Leo mtoto mwenyewe anasema musende makaburini, au unaweza kusema rabbi ighfirli wal walidayya. Huyo mtoto anakataa dua baada ya swala. Ikiwa anakataa dua baada ya swala, ataleta dua baada ya adhani huyo? Siku moja kuna mmoja alikuja akaniuliza, ustadh, lakini si Mwenyezi Mungu ametuambia fa idha qudhiyati salatu fantashiru, tukimaliza kuswali tuondoke, mbona nyinyi mwaleta dua? Nikamwambia tulete wapi? Kaleta mbele mbele. Kaambia wewe umeshindwa kuleta dua nyumba ya Mungu, utaleta dua nyumbani kwako? Wewe nyumba ya Mungu huna nafasi ya kumuomba, utakwenda kumuomba kwako kweli? Au utakwenda kumuomba dukani? Wewe huna akili kweli? Huna nafasi hata kwenye nyumba ya Mungu ukiingia. Kuna watu wengine una haja kuwajengea hoja ya dalili, dalili, dalili vipi? Wataka dalili vipi wewe bana? Wewe uko nyumbani kwa Mungu, baada ya swala hadithi zitele, hiyo hiyo aya. Mungu anakuambiaje? Wa idha qudiyat salatu fantashiru wabtaghu min fadlillah, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Ehe, kisha wadhkurullaha. Ya akhi, huwezi kusema hii wadhkurullaha kwamba ukimaliza kuswali. Hebu Mungu ataka tukamtaje nje au tumtaje kwake? Mungu apenda kutajwa kwake, apenda kutajwa nje? Kila mmoja apenda kutajwa kwake. Huyu bwana, mimi tukiwa Shams Maarifa nitaji, unitaja kwingine tu haipendezi. Raha, mimi niko kwenye Shams Maarifa, nitaje mwenye Shams Maarifa. Likulli maqamin maqal, kila sehemu kuna mazungumzo yake. Leo tuko Shamsul Maarif, lazima tujizatiti, kuizatiti yani kuifakhiri na watu wa Shamsul Maarif. Kesho tuko kwingine, tutaeleza wengine. Sasa malengo makubwa ni upate mtoto waladin salihin. Sasa huyu waladin salihin ahitaji malezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Angalia, imewekwa sharti hapa, waloamini na vile vizazi vao vikawafuata wao katika ile imani walioamini wao. Ataamini vipi kama hukumpa malezi haikuamini? Kweli wewe leo uko kwenye Maarifa Day, Lengo na madhumuni ni kuja kuadhimisha elimu. Lengo na madhumuni ni kuja kuitangaza elimu. Lengo na madhumuni ni kuja kuonesha umuhimu wa elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe hukosi shughuli kama hii, mtoto wako yuwa, kwa nini asiweko? Ana shughuli ambayo kwamba yazingatika kisharia. Mtoto wangu haya si mambo yake. Haya si mambo yake. Kisha wewe atarajia uwe na mtoto atakuombea dua. Ndugu zangu, huwezi kuwa mlezi kama wewe huwezi kuwa ni mtu unayethamini akhera. Jamani, ni kuamini akhera si kusema tu amantu billah wal yawmil akhir wa bil qadari, ukaamini zile nguzo sita za imani, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir. Kuziamini kwa kusema ni rahisi, lakini je, unayo matendo ya kuwa wewe umeamini kwamba kuna kesho akhera? Ndugu zangu, albutula la an tu'mina bil akhirah, ushujaa. Wale wenye kuacting wankulwa vipi? Utasikia kuna mchezo unaambiwa sijui actor nani, ule actor Kiswahili mnaitwaje? Actor Kizungu, Kiswahili anaitwaje? Muigizaji, sio yule. Yani ushujaa si kuwa wewe umeamini akhira. Ushujaa ni kufanya ya kuonesha kuwa wewe waamini akhera. Wengi tunaamini akhera, lakini ni kweli tunafanya ya akhera? Albutula laysa an tu'mina bil akhirah bal an ta'mala lil akhirah, ni ufanye kwa ajili ya akhera. Sisi tuko watu aina mbili. Kuna watu wanahisia kwamba hakuna mzigo kama mtoto. Ndugu zangu, yoyote atakayekuhisi kwamba watoto kwake ni mzigo, khasira dunia wal akhirah, sababu hawezi kusimama katika kumlea itakiwavyo huyu mtoto, sababu yeye anaona ni mzigo. Lakini yule anaona kwamba mtoto ni nafasi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Safari moja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja mtu na mtoto wake wa kutembea, lakini amembeba. Mtoto anaweza kutembea lakini kambeba. Unajua saa nyingine kuna watoto wanadekezwa. Na mimi nasikitika kumwona mtu hamdekezi mtoto wake. Wewe angalia jamanini, Mtume alikidekeza sallallahu alaihi wasallam. Swalieni Mtume. Nyinyi mbona mkisikia jina la Mtume hamuchangamki? Hebu niswalieni Mtume. Allahumma salli alaihi wa ala alihi. Hebu angalieni vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akidekeza watoto. Alikimbeba Umaima. Umaima tunamjua, mamake ni Zainab binti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Umaima, wajua Waarabu walikuwa habebi watoto wa kike kutoka nao nje. Ni hayo, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda. Leo siku hizi watoto wa kike akiwa wadogo hawabebwi, lakini wakianza kuwa wasichana hutolewa. Ha, nendeni mkatembee. Mtume swalla sallam alikimbeba huyu Umaima akitoka naye nje. Ikija wakati wa swala, akiswali anambeba hivi hivi, anambeba. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil. Ikifika wakati wa kurukuu anamweka chini, anasujudu, akimaliza anambeba tena, hamwachi tena kule kule chini, mdekeza. Wakaja Sayyidina al-Hasan na Hussein, ikawa zaidi, akawa anabeba kuja nao msikitini, akisujudu anampanda mmoja kwenye maungo, mmoja kwenye shingo, hawezi kufika kule juu. Ikabidi Mtume Refusha sijida. Maswahaba paka anamwambia Rasulullah, leo umerefusha sijida mpaka tumedhania mambo mengine. Hakumwambia tumedhania umekufa, manake mtu mwingine usije tu kumwambia mtu bwana, nimesikia bwana mmepata ajali bwana, niliona umekufa. Hey, atakuona wewe humpendelei. Mwambie bwana, nimesikia habari hata haikunifurahisha, basi itatosha tu, lakini kumpiga nalo mtu hii bwana, mmeshtuka bwana. Mwingine anakuja tu bwana, bwana jana mmekuta mmekufa, ah, kesho utanizika. Sio ngoja nini basi mmekufa, si ungekuja mazishini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona huyu bwana mtoto anaweza kutembea, lakini kwa nini amembeba? Akamuuliza, akasema haiwezekani, ila huyu bwana, huyu baba anampenda sana mtoto wake. Akamwambia wampenda? Akamwambia Rasulullah, na vile haswa ni yeye tu huyu, sina mwingine, nampenda sana. Mtume akamwombea dua, mara akamkosa yule sahaba, haonekani tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuulizia yuko wapi fulani? Akaambiwa niitieni. Akaja akamwambia mbona sikuona? Akamwambia Rasulullah, mtoto wangu amekufa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini? Utapenda awe ndiye yeye mwenye kukufungulia mlango wa pepo? Akamwambia Rasulullah, naam, naam, naam. Akamwambia inshallah atakufungulia kwa yale mapenzi ulikuwa ukimpenda yule mtoto. Sasa mlee mtoto wako awe ni sababu ya kukufungulia pepo. Lakini leo tuulize, wallahi leo wazazi wengi tutakwenda kwa tumefanya mazuri sisi, hatukosekani kuonyesha Shamsul Maarifi na kukiwa na maulidi hapa pengine siku tatu, siku nne, siku tano tutakuweko watoto wetu. Na Mungu alituambiaje katika kuwasimamia watoto? Qu anfusakum, sadaqallahu alazim. Ndio imefikia hapo, imekomea hapo, kwamba Mwenyezi Mungu anasema jamanini, rabi rabi nafsi, kila mmoja ajiangalie yeye mwenyewe na moto. Qu anfusakum wa ahlikum, ahlikum, familia yako, na familia yako ni watoto wako. Unajua waweza kuwa wewe una mke, tutakwambia huyu ni familia yako, lakini ukimwacha mke, umemwacha kamaliza eda, au umemwacha talaka tatu, kuna tena alaka baina yako wewe na yeye? Hakuna hata mmoja wa kujibu. Wewe umeoa mke, mimi sijipigii mfano wa kuacha mimi kabisa, sina mpango huo. Wewe umeoa mke ukampa talaka tatu, ukafa hapo hapo, atakukalia eda la kufiliwa? Hakai eda la kufiliwa, eda lake lile lile. Atakurithi? Harithi. Lakini mtoto wako akamfukuza nyumbani, kwenda sikutaki wala sikuone hapa, ukifa atarithi? Harithi. Na wewe ulikuwa hutaki kutoa mali kuyapa Shamsul Maarif, yachukuliwa na ule mtoto usomtaka. Ufanye mchezo na Mungu, kwa sababu yule amekugandama, hakubanduka. Sasa Mungu akwambia usijitoe wewe peke yako. Kasema mimi alhamdulillah misikosi shughuli ya Shamsul Maarif, watoto wako, qu anfusakum wa ahlikum nara. Ona sisi tu manake leeni vizuri. Angalia katika Qur'ani Mungu alipotufundisha kuomba alituambiaje? Tukiomba tuseme rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina. Hablana min azwajina wa dhurriyyatina. Unataka watoto wazuri? Yaani watoto wazuri si wa sura, ni wa vitendo, na vitendo havinunuliwi supermarket. Ushaona duka la kuuza tabia? Ni malezi, malezi mazuri. Wallahi hakuna kitu kinachofurahisha duniani kama antara ibnuka bima tatamanna. Niaminini, hakuna kitu kinachofurahisha kama kumuona mtoto yuko vile upendavyo wewe. Hata ule muhuni akimwona mtoto wake naye ameanza kushika wenzake kuwalaza chini, kuwachinja chinja, sema hivi, maadamu yeye apenda uhuni, lile jinga, yule mzinzi, yule mwanamke mzinzi akikiona kijichana chake kimeanza kuwa shambenga shambenga, sema vile vile kama mamake.
Na hakuna kitu kibaya katika maisha ya dunia kumuona mtoto wako hakuwa vile utakavyo. Na wallahi hakuna mtu aliofeli katika maisha totally yule ambaye kwamba amemuacha mtoto wake akawa sivyo vile atakavyo yeye. Wengi tuwapitia mambo kama hayo. Mungu awajaze kheri wazazi wetu. Alhamdulillah. Mimi leo kila nikikaa namuombea sana babangu. Ilikuwa hamu yake, ataka tushike mambo yake, na Mwenyezi Mungu asitukatishe nayo. Unajua mwanadamu Mungu amemuumba na maumbile apenda kuwepo. Kuwepo kuna aina mbili. Kuna kuwepo kama wewe upo, kuna kuwepo kwamba wewe wajulikana kuwa upo. Hakuna mwanadamu hapendi kujulikana kama yupo. Yaani wewe unapopambana na mtu akakwambia bwana hatuonani, lakini akawa hatuonani, mimi najua wewe, najua kila kitu, najua wewe ndiye, mashallah, mashallah, na mtoto wako tutamuona kama wewe. Basi utanishumu na midomo sasa. Naona yaja chini tu. Mimi kwa kushumiwa hata sipendi, lakini nimemwona hali yake, naona sipokubali kumpa mkono atakuja kumpa mkono. Leo anayemfahamu mwalimu wetu muongozi wetu Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhan rahmatullahi alayhi, lau kamuuliza vipi, atakwambia yuko wapi? Si yule Samiri. Kabakia hakubakia? Jamani, kuweni na mimi hapa, kuweni na mimi hapa. Nimekuja kusikiliza huu muhadhara, haya mengine yaacheni, wa ila atakuwa yeye mbora kushinda wewe. Unaambiwa siku zote usivae nguo ikakushinda wewe thamani, kwa kila mahala utaki nguo yangu ichafuke. Sasa umekuwa nguo yako bora kushinda wewe. Vaa nguo uitawali, usivae nguo ikakutawali. Kama wanawake utaona wamevaa nguo nzuri, maanake wanawake wengi nguo zina thamani kushinda yeye. Akipita kwenye matope atapatisha nguo. Yaani afadhali aonekane mapaja lakini nguo isichafuke. Sasa yeye na nguo yenye thamani nani? Nguo. Usivae nguo ikakushinda wewe thamani. Kuwa na akili. Wewe umekwenda kuinunua kisha umetawaliwa na nguo. Una akili gani? Sasa na wewe umekuja kwenye muhadhara watawaliwa na haya. Sasa wewe afadhali yeye. Sasa leo nawaambia kullu insanin majbul, mwanadamu ameumbwa na sifa apenda kuwepo. Nikawakwambia kuwepo ni aina mbili. Kuna kuwepo kwamba wewe upo. Kuna kuwepo kwamba wewe popote waonekana upo. Kadhalika mwanadamu pia Mungu amemuumba apenda kuendelea kuwepo. Hebu mmoja tu hapa aombe Mungu aseme, ustadhi, bwana mimi kama Mungu atanitia peponi, tafadhalini hivi sasa ni ombani Mungu nife sasa hivi. Kila mmoja atakaendelee tu upo, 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 upo. Basi apenda upo tu, yeye upo tu. Lakini sasa kuna kuwepo kwamba wewe waishi, kuna kuwepo wewe huishi lakini upo. Leo hakuna picha itakao kutukumbusha tukimwona Sheikh Samiri ila kumkumbuka Sheikh Muhammad Abubakar. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kama hakulea kwa kwisha. Kwani wangapi walikuweko na yeye? Mbona leo hatuwezi kuwakumbuka? Walikuwepo tu lakini hawakupenda kuendelea kuwepo. Sasa na wewe ukiwa wapenda kuendelea kuwepo, mlee mtoto wako, kwa sababu yule mtoto wako ataendeleza ile sera yako. Kwa hiyo Mwanadamu kuweza kuendeleza kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha kuwa ni ana fitra, maumbile ya kuwa yeye apenda istimrar wujudihi, basi ni katika kulea. Sawa, ukiwa ni mzazi lea watoto, ukiwa ni mwalimu lea wanafunzi. Wazee wetu Mungu awarahamu, utakuta kuna wengi katika walimu zetu hawakuzaa, lakini walishinda waliozaa, walilea. Na sisi siku zote husema kulea mimba si kazi. Kazi ni ukimlea baada ya kumzaa. Sasa hapo ndipo pana kazi hapo. Lakini ile mimba kule tumboni, Mwenyezi Mungu amejalia hakuna hoteli bora kama tumbo. Usisikie, hakuna hoteli bora. Maana hizi hoteli zote chakula mpaka ulizwe. Kulea Mungu ashakupangia. Siku za joto atakuletea chakula cha baridi, siku za baridi atakuletea kina supu za pweza na nini nini, unapata wewe mwenyewe kule kule tumboni. Siku za baridi AC ina stop, siku za joto AC inajifungua yenyewe. Yaani hakuna maisha sisi tumeishi yana utamu, usisikie mtu akikuuliza hebu nielezea maisha mazuri ulioishi wewe ambao kwamba huwezi kuyapata kama hayo hapa duniani. Hakuna kama maisha kwenye tumbo la mama, hakuna, huwezi pelekwa hoteli yoyote. Kwanza haina stress, sijui taa zitazima, takaluku, sijui ni wewe khairu 50 fi qararin makin. Kisha ajabu wewe huja ukamsahau yule aliyokaa kwenye tumbo lake, maisha bora katika maisha ya ulimwenguni. Sasa kuilea ile mimba haina shida, lakini kukilea ule kilotoka kwenye mimba, hapo sasa mtihani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia bora wa kitu mtu ambacho kwamba atakichuma ni chumo la mkono wako mwenyewe, lakini na mtoto wako katika chumo lako, mtoto wako ni katika chumo lako. Sasa ikiwa mtoto ni katika chumo langu, ndiye bora ya kitu ambacho kwamba mimi nastahiki kusema nimekichuma, lakini ni mtoto, ni kila mtoto. Ni watoto wangapi leo watamani sema afadhali ningekuwa meza mayai nikachemsha nikatafuna kuliko mtoto huyu? Lakini pengine sababu ni wewe. Adibu auladakum fa innahum khuliqu li zamanin ghaira zamanikum. Sayyidina Umar asema wapeni adabu watoto wenu, wao wameumbwa kwenye zama sizo zama zile. Na angalia, wanaozungumzia masala ya zama wanazungumzia kwa upande mmoja tu katika kututahadharisha, lakini hakuna zama zozote zitahitaji isipokuwa Qur'ani. Usisikie jamani, angalieni huku. Wanaozungumzia zama wanazungumza kwamba zama hizi kuna mitandao, zama hizi kuna utandawazi, zama hizi, lakini mahitaji alhamdulillah Mungu hajajalia kuna mahitaji. Sasa jamanini, Qur'ani tuweke ni pembeni, tukaenda sasa na zama hizi na Qur'ani tutapotea. La wallah, hatutopata malezi mazuri bila ya kurudi kwenye Qur'ani. Kitu cha kwanza ndugu zangu, tunatakiwa sisi katika malezi ni kuwafundisha watoto wetu imani, wawe na imani thabiti. Ndugu zangu, watoto wa siku hizi, tatizo si huu utandawazi, tatizo hatukuwapa Mungu, hatukuwapa Mungu Allah. Unajua wa magharibi wamekaa wakaangalia hawa Waislamu kwa nini wameambiwa muru auladakum bisalati wa hum abnai sab'i. Yani Mtume anapokuambia muamrishe Unajua maana amrisha? Manake sasa mfanya ni lazima. Hebu kuwa makini na mimi katika hii hadithi. Mtume swalla sallam anasema muru auladakum, waamrisheni watoto wenu bisalati, waswali, wahum abnau sab'in, wao ni watoto wa miaka 7, waamrisheni wakiwa na miaka 7. Inamaanisha unaweza kumwamrisha mtu kitu asokijua? Nijibuni, sema eh. Unaweza kumwambia, yani wewe ustadhi mudiri wa mahala umwambie fulani, chukua gari uniletee hapa, na wewe wajua yule hajui. Atakwenda kuletea rikwama ile gari la mkokoteni, na mimi sijui kupeleka gari. Manake kabla hujamwamrisha mwanzo fanya nini? Jamani, ni kuweni na mimi, kabla hujamwamrisha mwanzo fanya nini? Mfundishe. Sasa utamfundisha miaka mingapi? Sasa Mtume swalla sallam akatuambia miaka 7 ndio ifike wakati wa kuamrishana, na maana yake kufundishana iwe kabla miaka. Nani hapa anafundisha watoto wake kuswali kabla miaka 7? Leo mtoto akiingia msikitini, kama kaingia jibwa ndani ya msikiti, hey, hey, watoto hey, nje. Waangalieni wenzetu wasio Waislamu Jumamosi na Jumapili wanavokusanya, utafikiri bata na watoto wake vimepambwa hivyo hivyo ndio msikiti. Jamani, misikiti yetu haina watoto. Misikiti yetu haina watoto. Leo tunataka watoto wakifika miaka 7 waswali, hawawezi, kwa sababu wana kitu kabla miaka 7 wamekizoea zaidi kuliko misikiti. Sasa leo wametuletea system, kuna kule kwetu wanaita kindergarten, sijui yani kindergarten. Yani watoto miaka 3 wanapelekwa wakasoma A apple tena mwaka mzima. Yani hawa watu hawana akili. Hela alokuambia mwaka mzima mtoto mdogo ataka kusoma klasi kimoja. Wajua watoto wadogo wako sharp. Wajua kuelewa kwa mtoto na wewe mtu mzima percentage yake ni tofauti baina ya yeye ana 80% moja kwa moja anaweza kuelewa, wewe una 30 katika 100. Ukishakuwa mtu mzima kila kuelewa kwako, sema hebu regelea tena. Mtoto kisha kumwambia hapo kwa hapo sharp. Sisi zamani tulikuwa wadogo tukipelekwa madrasa hatujui hata kusoma, hatupeleki kusoma, tupelekwa na wenzetu, lakini hikma yao ni kwa maana sisi tuzoee nini? Madrasa. Leo watoto hawazoei madrasa, wamezoea skuli. Na mimi siku zote natoa challenge, niambieni alosoma madrasa akafaulu hakuwa, lakini mimi nitakutajia walosoma skuli wamefaulu na hawakupata kitu, wakwambia mpaka uwe na influence. Lakini madrasa haitaki influence, yataka ukweli tu, yataka ukweli basi. Lakini wewe kuwa mkweli na skuli, kuwa na ikhlasi na skuli, ikiwa huna watu wa kukufanyia mpango hupati kazi. Kwanza angalia kinyume, angaliani mambo ya Mungu jamanini, hayana ubaguzi, lakini angaliani mambo ya mzungu. Huku kwetu sisi tuna matatizo. Sisi madrasa, anayepata mumtaz ndo atapewa kazi mumtaz. Ni kweli si kweli? Shule anayefaulu wa kwanza wanapata A, wanaenda kusomea udaktari, engineering, kupeleka mandege, ndo wao wanaopata A. Wanaokuja chini wanapata B, ndo wanaosomea sasa, hawa ndo wanaosomea engineering, sijui mambo mengine mengine, lakini udaktari sana ni kule. Kisha kuna kuja D. D wanakwenda kusomea mambo ya administration, business management, sijui nini, wanasiasa. Kisha kuna kuja E, wanajeshi, polisi. Lakini sasa njoo katika usimamizi, yule alopata A na B anapelekeshwa na huyu wa D. Wanasiasa ndo wanaosimamia wale madaktari. Yaani mi katika kusoma nilikushinda, kisha wewe waje kunisimamia mimi. Sasa yani angaliani dunia kwamba haina mpangilio wa insafu.
Alafu huyu naye kuna chini kuna wanajeshi, kuna na polisi, ndio wanaolipelekesha. Wakiamua leo nchi tuichukue sisi, wataamua. Na wao ndio walikuwa chini kimasomo, kiuelewaji. Alafu sasa kuna ubaya zaidi, kuna mmoja hata shule hakwenda, ni mzee wa mtaa, ni mzee wa mjiji, ni mzee wa kabila, ndio anawapelekesha wote. Sema bwana, mzee wa mtaa ndo ameamua, mzee wa kabila ndo ameamua, mzee wa mlima, sijui kule kwetu kuna mlima, kuna na mabonde, ndo ameamua. Yaani wewe ulisoma kipi? Hukuti walimu wa shule huku kwetu huwezi, hawezi. Ustadh Samiri anajua mwanafunzi alifeli, akamwambia madamu umefeli ndio utasomesha wewe. Afelio hasomeshi kwetu. Lakini ni nadira, mimi natoa challenge, mwalimu wa shule alipata A akawa mwalimu wa shule. Wengi walimu wa shule hawakufikia malengo, ndio wakasema ah, basi acha niwe mwalimu. Sasa wewe tarajia kusomeshwa na mwalimu alofeli? Si watukani, lakini nawaelezea ile tofauti ya malezi ya kidini na malezi yasiokuwa ya kidini. Sisi huku hakuna mwalimu katika Shamsul Maarif alifeli akaambia madamu umefeli basi shika darasa ile, utakwenda jikoni. Kwa sababu Mungu akaumba kazi tofauti tofauti. Kazi ya ualimu yatakiwa wewe ulifaulu katika hili somo lisomeshe, wewe hukufaulu hili somo husomeshe, nenda somo lako lingine kule, tengeneza milango, tengeneza matofali, tengeneza sijui mabomba ya maji, tengeneza umeme, lakini hatukupi kumtengeneza mwanadamu. Yani wewe usimamie mwanadamu mwenye akili alokushinda wewe, wewe umpelekesha. Sasa si kumdhulumu yule. Wakaja wakatuwekea mfumo wa madarasa. Zamani mimi tulipokuwa tukisoma ilikuwa hakuna mfumo wa madarasa. Mimi nakumbuka nimesoma mwaka mmoja vilasi vitatu kwa mwaka mmoja, faslu awwal, faslu thani, faslu thalith. Mtihani wa mfungo tatu nimepita mumtaz, nikaenda faslu thani. Mtihani wa mfungo sita nimepata mumtaz, nikaenda faslu thalith. Mtihani wa Shabani chap chap. Nilipokuwa mdogo nilikuwa na akili sharp. Wewe leo ati standard 1 mwaka mzima, university mwaka na standard 1 mwaka mzima, sikuumizana huko kwa masomo gani? 1 plus 1 mwaka mzima. Na sisi watu wa madrasa tukaona ile system pia nayo, hii bora. Angalia waliweka halaka. Mimi nakumbuka nilipokuwa nikisoma halaka, kuna wanafunzi nikiwasomesha na wao wakinisomesha, kwa sababu mimi elimu fulani siko sharp, nabakia kwenye ile halaka mpaka niimalize ile elimu. Lakini fani nyingine mimi ukinigusia nenda nazo tu, nenda nazo, nenda nazo. Sasa mimi nikae mwaka mzima kwa ajili ya mjinga fulani hapa? Mimi naitwa mimi nitapambana na halaka yangu kwenye fikihi, nitapambana na umda mpaka nifahamu. Miaka mitatu, miaka minne nitabaki kwenye hiyo halaka. Lakini halaka nyingine mimi nishamaliza, haina haja mimi na wewe tumebaki. Sasa kwenye klasi haendi hivyo. Klasi ni yatukuliwa masomo kwa jumla. Unakuta mtu mpaka amefika kwenye faslu thani thanawia, fikihi hata mukaddima haijui. Kwa sababu gani? Masomo mengine alimbeba, lakini kwenye halaka hubebwi. Sababu hapa mtihani ukifanywa wafanywa hili tu, yule mwalimu atoa natija hili tu. Tukaja tukakubali. Sasa tarbia katika Uislamu ni tofauti. Wajua, pengine mtu atashangaa, sasa malezi yamekujaje na masomo? Hey, masomo ndio malezi. Na mwalimu ilikuwa kawaida kama hajui malezi hafai kusomesha. Sasa ndugu zangu, kuweza sisi kufaulu ni kumfungamanisha kitu cha kwanza mtoto na dini yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna. Ya akhi, usitosheke wewe waswali, wafunga, waleta adhkari, wa andhir ashiratakal aqrabin. Watoto wako vipi? Angalia Nabii Allah Nuh Lalamika, asema, amwambia mtoto wake, ya bunayya arkab ma'ana wala takun, semaje ile aya, ya bunayya arkab ma'ana wala takun ma'al halikin. Ule kijana alimwambia saawi ila jabalin ya'simuni min alma, qala la asima alyawma. Lakini kwa kuwa Nabii Allah Nuh alijaribu, na hii katika ilmu tarbia wanatuambia kwamba Mwenyezi Mungu ametaka kutuonesha kwamba wewe lea, wewe lea. Waswahili wanamsema, wanasema tenda wema wende zako. Manake muhimu kwako wewe ni umlee ule mtoto kwa namna itakiwavyo. Kuwa na kutokuwa si kazi yangu, kwa sababu mitume hakuna watu huwezi kusema Nabii Allah Nuh alikuwa na weakness, alikuwa na udhaifu katika malezi, la hasha. Lakini Mungu ataka kutuonesha wewe lea, kazi ya kuwa yule atakayekulelewa awe, hiyo kazi mwachie Mwenyezi Mungu. Na ndio kaona mashaka zetu walijitahidi, hawakubagua katika kulea, lakini walijua kwamba kuna wengine watakuwa na wengine hawawi, lakini matamanio yao kwamba wote wawe. Mwenyezi Mungu akamwambia innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu, lakini alilea, alilea. Lakini kama hakulea ingekuwa jukumu ni juu yake. Sasa mimi na wewe tuna malengo gani katika kuwalea watoto wetu? Kwanza twawalea. Wajua kuna vitu viwili tofauti. Amini usiamini, kuna watu wazazi wingi hufuga hawalei. Wajua kufuga? Kufuga ni kama kule kwa una kuku wa mayai, una ng'ombe wa maziwa, una ng'ombe wa nyama, una mbuzi wa maziwa, sijui una shamba la samaki. Siku hizi kuna na shamba la samaki. Yaani mambo mimi nashangaa niliposikia shangaa, vipi? Ana shamba ya samaki. Shamba si ya mimea. Anasema shamba ya samaki.
Yeye hupanda samaki.
Yeye upanda samaki. Tofauti ya kufuga na kulea ni nini? Kifugwacho hakihitaji ila malisho. Huwezi wewe siku moja ukaenda ukakumbatia mwembe, oh, nilikuwa safari nimekumiss, sikukaa na wewe siku nyingi. Madamu ushaupa mbolea kwisha, ng'ombe ushawapa chakula kwisha, wewe kusubiri maziwa tu, si ndio? Samaki ushawapa chakula kwisha. Na kuna watu watoto wao huwafuga namna hiyo. Ukimuuliza, vipi wewe una kikao na watoto wako, wakaa na wao, wazungumza na wao, wawafuatilia wenda wapi, marafiki zao? Nakwambia mimi watoto wangu alhamdulillah, friji linjaa skirimu. Yaani hawa ng'ombe wa maziwa wataka chakula? Hawa wataka tangamano jema na wewe, wataka kukaa vizuri na wewe, wataka mazungumzo, wataka mdahalo, wataka mahojiano, wataka debate, wataka hiwar. Ujue wanafikiria nini, wana vision gani, yani wana mustakbal gani, wakaa na nani, watoka na nani, warudi na nani. Na haya huwezi kuweza kuyafanya ila na wewe umepewa malezi kama haya. Na kuna cha zaidi sasa, ilmu alwaqi, kujua mazingira hivi sasa. Unakaa wewe unakuja unasema mimi mashallah mtoto wangu saa zote yuwasoma kwenye mobile, kumbe yuwatongoza au yatongozwa? Kweli yuwasoma kutongozana? Hujui. Naye kwambia baba, mashallah, angalia bana, Ustaz Samiri ametoa maelezo mazuri hapa. Mwanangu anasemaje? Asante mwanangu, hii mitandao inatufaa. Kumbe yeye uko ana chat na kutongoza, au anatongozwa yeye. Wewe kulea simu nyingine mpya. Ilmu alwaqi lazima ujue, elewa kuna kuendelea nini kwenye simu. Huyu ni nani? Hii namba kwa nini ikakupigia sana? Kwa nini unaipiga sana hii ni namba? Usitosheke wewe kwa unaona mimi mtoto wangu alhamdulillah ananipenda, akitoka baa anakupiga busu.
Mwelewe anatoka na nani, anarudi na nani, anafikiria kitu gani, anapenda nini, kipi kinamshawishi, kipi kinamfurahisha. Na hivi sasa mukubali musikubali, hakuna vitu tuloletewa vibaya kama hivi. Unajua madhara ya TV ni madogo sana, lakini madhara hii, kwa sababu TV hakuna mtilia mtoto wake TV chumbani, wala mtu hakuna hatajia TV. Mtu akisha kupata hii, watoto wanaingia wanajifungia, watoto wanaingia nazo mpaka choni. Sasa mpaka choni wanaingia nazo. Sasa kuna wazazi wa kutoelewa. Mimi na washauri mtakao kuoa au mulooa wapya na muloolewa wapya, kabla mke wako hajazaa hajapata mimba, kubalianani. Iwe kama kumpa mtoto sumu ni hatari, afadhali mtoto mwachie sumu kuliko kumwachia simu. Hakuna sumu mbaya kwa mtoto kama simu. Na nikupe, ukiona wazazi wamechukua simu wamewapa watoto wavivu wa kulea. Nimefurahi mmeiona almasi leo. Ukimuona mzazi amempa mtoto simu au hizi tabu zilotuletea tabu, wajue wavivu wa kulea, laki natija yake wallahi usilalamike ukimuita yule ana nafasi, mi mgonjwa, yeu amekuja mpaka hospitali hata kukaa kunijulia, yuko kwenye simu. Ndo aliyomlea mamake alikuwa ni simu, babake ni simu, saa zote simu ndo ikilipa ikimjibu matlaba yake. Leo watoto wetu walelewa na vitu hivi. Kubaliana from the beginning, kuanzia mwanzo bana, wapata mimba huyu mtoto simu sumu kwake. Hakuna mtoto hata siku moja atalia taka simu na hajaiona. Ulianza wewe kumpa, hashika, angalia, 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 hii. Ukisha kuuliza, ha, chashika simu leo leo kama sie. Kama sie amemshika yule atakuacha wewe. Wallahi leo wazazi wengi wanalia, watoto hawana time na wao kwa ajili ya vitu hivi. Hivi ndio vinalea. Wajua mtoto wako wakati unaompa wewe ndio wakati anachukua kwako wewe. Kuna wazazi wakiingia nyumbani watoto hawainuki. Anakubadi, hi dad. Basi anajibu pale, Hi, welcome back. Pumbavu wahi. Hata hashtuki. Na niaminini wallahi, na hapa amini na mimi sipendi kuwapa amini. Kuna watoto ikifika time ya mzazi wake kurudi anasimama mlangoni. Mtoto mdogo anajua hii ndio time ya baba kurudi. Mtoto mdogo, mtoto hajajua hata kuzungumza. Unajua kwa nini? Yule baba akija akifika mlangoni mwanzo anamuita yule fulani Almas, anakuja baba baba, anamrukia, basi atakaa naye mpaka mtoto alale kwenye mwili wake, amchukue akamlaza. Mtoto ukimpa time atakupa time. Mtoto usipompa time hakupi. Yaani mtoto ni kama elimu. Elimu yasema hivi, elimu ina kaida, na nyinyi hapa wengi wanafunzi, elimu ina kaida ya maneno haya: atini kullak asa an utika ba'dhi. Sheikh Samir upo? Nasikia raha. Elimu nyinyi wanafunzi kama mimi inatuambia neno haya, atini kullak, yani wewe jalia time yako zote ni kusoma, asa an utika ba'dhi. Yani wewe ile elimu ukiipa muda wako wote, enda ukapata kidogo. Au ukiwa wewe uipa kidogo, kisha unataka elimu yote upate wewe, una akili sana eh? Sasa mtoto lau ukampa time zote, henda akakupa baadhi ya time naye akawa na wewe, jake wewe huna time naye. Ndugu zangu, mimi niliambia mpaka na nusu nimefika, lakini nataka nimalizie maneno yangu.
Vinaolea ni vitu vitatu, tutake tusitake. Vinaolea ni vitu vingapi? Mpo na mimi hapa? Nyumba, nikisema nyumba ninakusudia nani? Baba na mama. Kitu cha kwanza kinaolea ni nini? Nyumba. Tumefahamu nyumba ni nani na nani? Baba na mama. Barabara, kitu cha pili. Barabara. Nikisema barabara sikusudii hapa kama hakuna mtu ile barabara. Yani yaliyomo nje ya nyumba. Vijiwe, si vijiwe, zamani ilikuwa vijiwe, sasa mijiwe. Maanake vile vijiwe ni vile vijidogo, si ndio? Zamani ngaa ilikuwa kila baraza ilikuwa ina kheri yake. Lakini sasa hizi maskani we he. Subhanallah. Maskani za kuvuta. Jua juzi nilikuwa na mada mahala fulani, nikauliza swala, kwa nini siku hizi watu wamekithiri, vijana wengi wamekuwa kuvuta bangi? Kamwambia waliacha kuvuta uradi. Zamani sisi tulikivuta uradi. Sasa siku hizi uradi haufai tena kuvutwa, watu wanataka kuvuta. Mabidi wavute bangi. Na angalau ingekuwa wavuta bangi tu, siku hizi vutwa na zingine. Sasa kitu cha pili kinacholea ni nini? Barabara. Kitu cha tatu kinacholea shule na madrasa. Na zamani ilikuwa ukisema shule na madrasa, siku hizi hakuna madrasa jamanini. Ni shukuruni hapa Tanga kuna Shamsul Maarifi, kuna Tamta, kuna Zarau, kuna Mawa, kuna na nini na nyingine na nyingine. Ziko zatajika. Yaki kuna sehemu hakuna madrasa. Hamwamini hilo? Hamwamini haya niwaambiao? Mimi naweza kukuuliza hii Shamsul Maarif hapa watoto wa Tanga mwanga? Yaki na madrasa ukizipata mara nyingi utaona wanaokuja kusoma ni wa kutoka nje au maskini. Wasomao dini maskini siku zote, wasomao dini maskini. Lakini msione ugumu. Hawa matajiri mwisho watahitajia nyinyi. Tilia na midua sikutilii. Kwa nini usiwe shekhe? Lakini sisi hatukatai, alhamdulillah. Sheikh tilia dua inshallah. Na pengine mtu aje akupe shilingi 1000 kwambia sheikh usisahau kwenye dua yako usiku. Yaani mimi ninuke usiku 1000 yako wewe unawazimu mno. Ni sawa almasi hivyo? Sasa tumeshajua vinaolea vitu vingapi? Vitatu. Ima ni nyumbani au njiani au shule na madrasa. Na hizo madrasa zikiwa zina malezi. Imam Malik alisema nilisoma elimu miaka mingapi? Miaka mingapi? 40. 20 katika tarbia, malezi. Lakini akasema najua tafadhali yote nikaifanya kwenye malezi, kwa kuona umuhimu wa malezi. Lakini kwanza tunazo madarasa za kulea, la kwanza. Pili, shule za lea. Shule ni hizi wanawake kila siku mara kuruka kamba, mara kuruka jumping, mara sijui pelekwe mbio, mara yani wanawake wababaishwe tu, wababaishwe tu. Sasa wenye ilmu tarbia wanasema 60% ya malezi yako njiani. Yani mtoto analewa na njia 60%. Maana 60%, 60 katika 100 analelewa na mazingira ya nje. Na zamani ilikuwa barabara iko barabarani tu, lakini siku hizi mpaka majumbani barabara ipo, kwa sababu barabara imo ndani ya Unajua kuna watu utashangaa ndani ya nyumba hawatoki, lakini mambo ya nje yote anayo yeye. Zamani ulikuwa huwezi kuyajua mambo ya nje mpaka utoke. Yaani kuna wale washamba, sisema washamba wale, huyo hajaenda mjini. Lakini siku hizi hata leo uko shamba hujua mji kupitia. Sasa zamani ilikuwa barabara haiwezi kufika madrasa, barabara haiwezi kufika njiani, hubakia barabarani. Ngaa ile percentage ya 20, wakasema 40 gawanyia 20 madrasa, 20 nyumbani. Lakini sasa ulimwengu wa sasa barabara inalea 80%, zimebakia 20%. 10 imepewa nyumba, 10 imepewa. Na ukalipata baba na mama halina hamu na malezi ya watoto, kuisha.
Na ukapata madrasa ulioipeleka haina malezi, kuisha. Na ukapata shule uliompeleka mtoto wako haina malezi, kuisha. Wasubiria nini sasa? Unaona hatari? Kwa hiyo ndugu zangu, kuna umuhimu sana kulea watoto wetu, na ndio ni jukumu letu. Usione kulea ni kwa faida ya hapa, ni kwa faida ya akhera. Upate hiyo rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun. Wallahi, hebu niambieni, huyu Sheikh Samir, kama kuna kitu wazazi wake wafurahia ni kufurahia kumuona mtoto wao yuko hivi. Ni kweli si kweli? Kama kuna kitu sisi hapa tulioko sote twatamani tuwe kama yeye, hata tusimzidi yeye, ile kuwa tu kama. Ni kweli si kweli? Kama tuna akili, mwingine atamani kuwa mchezaji mpira, mwingine atamani kuwa sijui awe kiongozi gani huyo au kinyozi gani, manake vingi si viongozi mvinyozi. Na afadhali angekuwa kunyoa nyele, wengine hukunyoa. Mtume swalla sallam asemaje? La aqulu tahliqu sha'r bal tahliqu din. Vinyozi wengine wananyoa dini, dini kabisa na kutoa nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuitembezeni akili. Mungu ametupa akili. Angalia hichi kichwa Mungu ametujalia ndani yake akili, akaweka kichwani ili tuitumie. Lakini wewe hichi kichwa chako hakina faida yoyote. Kuna watu hawana faida ya kichwa. Kichwa chake anachofaidika nacho kinyozi tu basi, hakina faida nyingine. Na lawa Mungu angemuumba kipara, basi hata kinyozi hangepata kitu. Hebu tumia, faidisha, galau familia yako ifaidike na wewe. Kwa hiyo tuelewe, hakuna mtu anayeishi maisha mazuri kama kumuona mtoto amekuwa vile anavyotamani yeye. Wallahi leo almarhum kila akiona hali ya Maarifa Day anafurahi kumuona Samir anavyoiendesha, Sheikh Samir anavyoendesha. Wazazi wake wanafurahi, wala aksu bil aks. Na hakuna kitu kinaumiza moyo kama kumuona mtoto wako hakuwa vile unavyotamani wewe. Na yule ambaye kwamba mtoto wake hakufikia anavyotamani yeye, wallahi amefeli totally, totally, totally. Hata akaitwa rais, hata ukaitwa shekhe sijui nini, lakini kwa watoto wako wallahi una ya kuumiza. Na mmewapa dalili kwenye Qur'an. Nabii Nuh alilia, akifanya nini? Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum, na hakuna njia ila kwa malezi. Tutahadhari na simu, tutahadhari na simu. Tumeshawapa watoto wetu, tuwafuatilie, tuwafuatilie. Afadhali akwambie baba, mmekuwa sina raha na hii simu yako, afadhali utukue mwenyewe, nikitukua na usitukue nyingine. Lakini simu ni hatari, simu ni hatari. Simu ni kiwembe, huku kuna makali, ukikishika hivi kitakukata. Sema ah, kimenikata kiwembe kibaya. Mbaya ni wewe ulioishika. Shika hivi, sema sufuria ina moto, shika na vitambara. Moto hai! Alikuwa takaje sufuria kwa motoni, alikuwa taka iweje? Kwa hiyo tuweni makini na watoto wetu, tuweni makini na marafiki zetu, tuwalee. Ikiwa twajua kulea, hatujui kulea, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuwekea walezi hawa. Mungu awape umri mrefu, awape nasiha njema, awahifadhi na wasaidizi wake. Bila shaka na wasaidizi, si yeye peke yake, wakiwa ni wazazi, wakubwa zake, wadogo zake. Mungu azidi kuwapa kushikamana, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa tangamano lilokuwa zuri, na nyinyi mliohudhuria Mwenyezi Mungu awabarikie, na wale ambao hawakuwahi kuhudhuria Mwenyezi Mungu atawaandikia ujira wao insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Mmefurahi leo, mmeona marafiki zangu wa Mwanza, alhamdulillah. Kuna wa Mwanza, kuna na wapya Shinyanga wakuja wako, na wa Singida wapo. Mashallah, hawa watu wangu wa magharibi ya Tanzania.
Na ndipo tulipojuana na Sheikh Samir. Ajabu, mimi wajua Tanga ni kwetu. Kwetu, nikisema Tanga ni kwetu, mamangu amezaliwa hapa. Ni kwetu si kwetu? Ni kwetu si kwetu? Mamangu amezaliwa hapa, mamangu ameolewa hapa. Basi tu babangu kwa bahati nzuri, sina ni bahati mbaya. Bahati nzuri Mbalamu. Lakini mimi siku zote nilikuwa naja Tanga, Sheikh Samir nilikuwa kujuliana huko mwisho wa Tanzania. Mungu alhamdulillah, lakini Mungu ametujulisha kwa mambo mazuri, na Mwenyezi Mungu atatujalia hii ni rabt yarbutna bihi, ni fungamano kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, rabtan la yanhal, lisifunguke inshallah. Tumekusanyikana hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inshallah, mpaka tukusanyike kesho kiyama, ikhwanan ala sururin mutaqabilina inshallah taala, sote inshallah. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi huu unaokuja uwe ni bardan wa salama. Kila anayotaka mazuri na mema kwa waja, Mwenyezi Mungu ampe mazuri, na asotaka mazuri Mwenyezi Mungu ambadilishe nia yake. Kila ule ambaye ana kheri kwetu sisi Mwenyezi Mungu amjalie kufaulu, na asokuwa na kheri Mwenyezi Mungu ampe kheri iliyokuwa kwake yeye. Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na busara, tuchague wenye busara. Mwenyezi Mungu atuhifadhie mama yetu, Mwenyezi Mungu atuhifadhie ndugu zetu, na kila wale wanaotuongoza Mwenyezi Mungu awape busara, watuongoze kwa wema, watuongoze kwa amani, watuongoze kwa upendo. Kila lenye kutukaribisha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atukurubishe nalo, na kila lenye kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nalo. Atupe fi dunia hasana, awafutie dhambi wazee wetu, na sisi atupe baraka zao. Mwenyezi Mungu atujalie tupate baraka zao, tupate siri zao, tupate nafahati zao. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdina alhusna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafatin min alfitani birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.